Kikosi chetu, kikosi kipana. Hatukuwa na sababu ya kumkosa Manzoki. Hatukuwa na sababu ya kumsajili SAWADOGO. Leo nikuulize wewe bro, akiumia Shabalala anacheza nani?
Gadiel Michael.
Gadiel Michael unamuona kabisa hata control yake imepungua. Match fitness hana, hachezi mechi nyingi. Gadiel Michael wa Yanga leo ndo wa Simba.
Niambie wewe.
Simba viongozi wetu wanafeli. Kila siku tunarejea makosa yale yale. Simba haionekani kukua, Simba inadumaa. Simba sisi tuliofikia hadi tunatiwa Super Cup timu yetu kwa sababu ya kuweza kuwa na consistency ya kumaintain kushinda kila mechi uwanja wa Mkapa. Lakini leo wamekuja watu tumefungwa na mpira tumepigiwa. Tukiangalia mpira tumezidiwa quality. Timu inaonekana namba 6 hakuna. Kaumia Kanute. Hakuna wa kucheza. Namba 8 hakuna. Tunataka kusajili mchezaji ambaye top quality, unatotesa SAWADOGO. Mchezaji hana match fitness, hajacheza mwaka mzima. Utamlaumu SAWADOGO?
Wanasema tu mumpe muda.
Tumpe muda. Simba sio timu ya kusubiri. Anataka kuja mchezaji ready made player, anakuja mchezaji anakuja kushindana, sio academy kwamba tunamsubiri. Tumsubiri kwamba SAWADOGO, James Amiri Yasini. Viongozi wetu kama kweli wanataka kuendelea Simba, watafute mkurugenzi wa ufundi ili awe anasajili. Lakini kumekuwa na propaganda nyingi sana. Tunafika sijui nusu finali, tunafika finali, tunafika sijui wapi. Leo sisi tunataka striker. Tunamchukua Baleke. Baleke anakuja anawekwa nje na Boko. Boko mchezaji mzuri, amefanya mambo makubwa sana ligi ya Tanzania. Lakini Boko sasa hivi ukimwangalia pace imepungua, control yake imepungua. Hata mipira ya juu, Boko si mrefu. Twende mipira ya juu kawini mingapi?
Swali la msingi, unaiona safari ya Simba kwenda robo finali?
Safari ya Simba kwenda robo finali inawezekana, lakini inawezekana kutegemea na matokeo ya Horoya. Horoya leo kapata sare wapi? Ghana. Actually kwamba akienda kwake atamfunga. Hiyo haina ubishi. Kwa hiyo akimfunga na pointi 7. Mwarabu akienda akimfunga pointi 10, sisi obviously tushatoka. Hatuwezi kwenda kokote. Kama tutamfunga back to back Vipers, tutamfunga kwake zinakuwa 3, tukija hapa tukimfunga inakuwa 6. Aje yule pale Horoya tumfunge 100, tunakuwa na pointi 9, lakini yeye tayari atakuwa na pointi 10. Si hatuwezi kwenda. Leo tuko hapa watu zaidi ya 50,000 uwanjani kwetu. Waarabu wanakuja wanatuplace kwetu sisi, wanatoka. Tukienda kwao kama hapa kwetu tumefungwa 3, kwao itakuwaje? Kwa hiyo si viongozi wetu kama Simba wanataka kweli kuendelea, viongozi wetu, mimi nawaambia maombi yangu kwa viongozi wa Simba, kina sijui Try Again, sijui akina Mangungu, inaonekana wao ni wasomi, watafute watu wa mpira ambao ni wataalamu. Kama niliona tetesi kuna mkurugenzi wa ufundi, aje mkurugenzi wa ufundi. Watu wakiwa wanafanya analysis za mechi wanajua kabisa mchezaji huyu hapana. Simba, Gadiel Michael alikuwa mchezaji ambaye anaonekana uwezo wake umepungua. Amchallenge Shabalala. Ilibidi Gadiel Michael atafutiwe mbadala wake. Wapo wachezaji wazuri kina Yaya Mbegu, sijui alikuwa Geita, sasa hivi sijui ameenda wapi. Tuje kwa nani? Kwa Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ameonekana kabisa hawezi kutusaidia. Imekuja dirisha dogo, tulijua anakuja mchezaji top zaidi ya nani? Ya Onyango. Timu yetu tukipresiwa, kwa nini tunatoka? Onyango ukimpress kwa nguvu hawezi, anabutua. Mwangalia anavyocheza Inonga. Tunataka mchezaji wa kuja zaidi ya Inonga au zaidi ya Onyango. Onyango ni mzuri kwenye kukaba, lakini kwenye kuposesi hawezi.
Brother, mimi naomba kwanza ni support maneno ya mshikaji wangu huyu hapa, kazungumza fresh fresh fresh. Viongozi wa Simba, kama unataka mpira uendelee, tuendelee kupiga boli. Tuache kudanganyana, tuache longolongo, tukisema tunasajili tunasajili. SAWADOGO hana quality ya kucheza Simba. SAWADOGO hana quality. Mkude toka arudi majeruhi bro, leo ndio game yake ya kwanza kucheza. Lakini Mkude unaona kabisa kuna kitu Mkude anayo kikubwa sana. SAWADOGO anafanya nini Simba mzee? Ouattara tushamuona kabla hata nanino, kabla hata usajili wa dirisha dogo haijafika kwamba huyu hawezi kucheza Simba. Leo hii bado amebaki anang'aa macho mpaka leo brother. Alafu tunasema Simba tunataka tufike nusu finali. Kutoka wapi? Robo kutoka wapi bro?
Wapewe muda.
Kutoka wapi baba? Muda wa nini baba? Mtu hafai toa. Unamweka muda kufa, ule umri unazidi kwenda. Onyango mpaka leo anawaambia miaka 28 haziongezeki. Miaka hiyo haina gani? Miaka iongezeki miaka hiyo Onyango.
Umri miaka 28.
Nini bro? Haziongezeki ni nini? Mtu kashachoka mnasema na 28. Bado anabaki Onyango. Kwa nini mzee tusilete vyuma vya kazi? Muongo na wewe dada, naomba uniache. Muongo wewe. Brother, mimi naomba tu mniache, lakini kiukweli uongo kwa viongozi wa Simba umekithiri, umekithiri, umekithiri. Mwanzo kitu tuliambiwa anakuja dirisha kubwa, mpaka leo hola, dirisha dogo hola.
Juzi tuletewa kwenye uchaguzi propaganda eti kwamba Manzoki mwakani anakuja. Mwaka huu kazuiliwa na nini? Mwaka huu kazuiliwa na nini? Onye na nini? Manzoki bro. Tuacheni mambo ya kinafiki, mpira sisi hapa bado. Mimi naomba mniache.